Ni Bunge la Maisha. Serious Conversations.
Mheshimiwa, natumai unanipata loud and clear kutoka upande wa Laikipia.
Shukran sana Bwana Emmanuel na mashabiki wa Radio Maisha, na wasalimu sana asubuhi ya leo, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kuwa uhai siku ya leo.
Asante sana, nimependa kwanza Kiswahili chako jamani, Mheshimiwa naibu wa gavana kutoka Laikipia County.
Asante, ni Maulana tu Emmanuel.
Naanza kukuuliza, are you safe mheshimiwa? Are you safe? Pale ulipo kwa hivi sasa uko salama?
Sahizi sio Laikipia yote ambayo iko na tahadhari, lakini ni sehemu chache, ijapokuwa usalama wa kila mwananchi ni wa maana.
Ndio.
Pande ambazo tuko saa hizi kumetulia, kuna amani, lakini tuna huzuni kwa sababu wenzetu pale katika pande za Olmoran karibu na ile shamba ya Kuki hawapati usingizi, hawajalala makwao, wamevurushwa, na tunahofia kwamba hii maneno isipoangaliwa haraka iwezekanavyo itazidi unga ya maji.
Ndio. Labda utuambie tu kwa hivi sasa, naibu wa gavana kutoka upande wa Laikipia, what's really going on? Nini kinaendelea Laikipia mheshimiwa? Nini kinaendelea upande huo?
Unajua Emmanuel, shida ya Laikipia ni moja tu, kwa sababu katika ile economy ya Laikipia kuna wafugaji, kuna wenye wakulima na kuna wenye kufunga mifugo ya maziwa.
Yes sir. Ndio. Okay.
So tuko na kama hewa tatu zile za anga.
Ndio.
Kuna pande ya kaskazini ndio kuna wafugaji, lakini
Umesema Laikipia kuna ufugaji?
kuna wafugaji katika pande ya kaskazini Laikipia North, kuna wakulima wa mashamba ya mahindi na maharagwe katika Laikipia West, na pia katika pande ya Laikipia East tuna wale wafugaji wakulima wa mifugo ya maziwa, yani dairy farming.
Ndio. Okay. Ndio.
So ile shida imetokea wakati huu ni kwamba wale ndugu zetu wafugaji wa pastoralist, sisi tumeishi na wao, wameishi na ndugu zao, na wale wa kutoka kaunti jirani za Baringo na Samburu na Isiolo, huwa kiangazi ikizidi pande yao wanaingia Laikipia, wanaomba nyasi na maji.
Okay. Ndio. Okay.
Na hiyo mipango imekuwa miaka nenda miaka rudi, lakini vile tunavyoona saa hizi kumeingia wakora.
Ndio. Ndio. Wakora.
Wakora wameingia, wanajifanya tu wao ni wafugaji, lakini sio wafugaji, hao ni wakora,
Okay. Hawa wakora.
na haja yao ni kuleta vurugu, kuiba mashamba ya wakazi wa huko. Wameshaiba ng'ombe zao, wa sasa wanasababisha mauaji. Na kile kinachotukera ni kwamba wenye husika ya usalama wale interior, akina GSU na polisi na akina wote ambao wako chini ya IG, tumefanya mikutano zaidi ya 10. Kila saa tunapofanya mkutano katika hizo sehemu kujaribu kutuliza wananchi, watulie amani, wao shikilieni, serikali bado iko, usiwe na wasiwasi. Hiyo jioni wanagongwa.
Okay.
Sasa umeona juzi jana, Regional Commissioner amesema kwamba sasa wamekuja kugundua wale wakora wako na bunduki za hali ya juu kuliko hata idara yetu ya usalama.
Za serikali.
Kwa hivyo tunasema hii ni ukora na it is a planned thing. Ni watu ambao it's a gang ambayo iko organized, iko na funding, inaweza inapewa hata hizo bunduki.
Okay, tell me something bwana. Ndio.
It is not ati ni ile unasema ni malisho hapa watu wanapigania na malisho, hakuna hiyo, ni just an excuse.
Okay. So bwana DG, vile unavyozungumza ni kwamba tayari umefanya uchunguzi wako na kujua kwamba ni wakora, na umejua kwamba wako na funding, na umejua kwamba wanafanya ukora kwa sababu ya lengo fulani. Je, hawa wakora wanatoka upande gani? Wanatumwa na nani? Na ni nani ambao anawafund? For whose interest?
Hiyo ndio the elephant in the room. Hiyo ndio ile swali nyeti ya kwamba ni akina nani hawa ambao wako na nguvu na uwezo kuliko serikali.
Okay. Okay. Je.
Na tena tunasema serikali ya Kenya iko na uwezo kupitia idara ya ujasusi na wale wengineo kuweza kujua Emmanuel na Mwaniki wakipanga jambo la uhalifu litajulikana kabla hata hiyo mkutano haijaisha.
Okay.
Okay.
Mbona haya maneno ya vita ya kufurusha wananchi ambao hawana hatia, maskini ya binadamu, mbona serikali imeshindwa na kuzima?
Kitu chingine bwana DG, kuna 88 hapa na pale ni kama ni tribal clashes na hapa na pale. Yani kuna watu specific wanakuwa targeted. Ni kina nani and why?
Unajua tunaelekea mwaka wa uchaguzi,
Okay.
na mimi kwa maoni yangu mimi mwenyewe binafsi ni kwamba hata wakati wa 2007 wakati tulikuwa na ile post election violence, maneno ilianza namna huu tu, pockets of insecurity katikati ya jamii hapa na pale, mwisho ikakuja kuwa ni ukorofi wa taifa mzima.
Ndio.
Na tusipojihadhari tuzimbe huu ufa, utakuja kutuletea madhara mwaka ujao wakati wa uchaguzi.
Okay.
Kwa hivyo tungetaka kuona ya kwamba Mheshimiwa Rais asije sasa akapewa maneno ya uongo. Wananchi wako wameumia, walipigia serikali kura, wanajua serikali ndio ina ushikandao wa kuwalinda.
Okay.
Tungetaka sasa maongeo yaishe, maongeo yaishe, operation ifanywe, watu warudi hiyo mashamba, kwa sababu ukigongwa namna hiyo, nani atakubali kurudi kwa shamba yake?
Okay.
So we are also wondering, hawa watu wanaleta hiyo mambo tunaitanga expansionism, yaani unafukuza watu alafu hiyo mashamba unakuja mnanyakua. Lakini tuko very determined ya kwamba peace ikuwe restored na wenye haya mashamba warudi.
Okay.
Hatutakubali watu ambao wamefurushwa sasa ikuwe hizi mashamba hazina wenyewe wakuja kuingilia. Tuko na hili shamba la Kuki ambalo ni la Laikipia Nature Conservancy, imekuwa ni kama nyoka, toka kwa shimo anakuja anauma watu wetu, anarudi kwa shimo. Serikali ya Kenya ikitaka kutatua hilo jambo leo Jumatano, kufikia Ijumaa kutakuwa kumetulia.
Kitu ambacho pia sielewi pia Mheshimiwa Mwaniki, kwamba kuna picha ambazo jana tumeziona katika runinga kwamba waliochoma ile shule ambayo ile shule inaitwaje ilichomwa hapo jana, vyombo vya usalama vikiwa viko hapo area.
Ile Meriguit.
Ushaona, tumeona picha kwamba waliochoma kwamba hapo wako tu pale pale, wako na bendera yao nyeusi na kadhalika na kadhalika. Hivi ni kumaanisha kwamba ni watu wako kutoka Laikipia ama ni watu ambao wametoka nje?
Ni watu wametoka nje na nataka uelewe kidogo Emmanuel.
Okay.
Hili ni kundi la haramu limeundwa,
Limeundwa kutoka wapi?
linatangulia mbele
Ndio.
kupiga wananchi wa Laikipia ili mashamba yapatikane.
Ndio.
So wenye wanaosupport na kufund hao kundi haramu wako tu humuhumu na wanagojea kuona ya kwamba wananchi wa Laikipia wametoroka makwao, na sasa waingize ng'ombe zao, waingie huko kunyakua hizo ardhi. Na hiyo ndio nasema ni shida ambayo hata katika nyadhifa za serikali na za security arms na kila pahali wako huko wanazuia, wana interfere na operations za ku restore peace katika Laikipia. Mimi kwa mfano, huwezi sasa amka leo hivi kwa mfano useme utakuja kufunga Radio Maisha na wewe ni mwananchi wa kawaida.
Okay.
Haiwezekani. Serikali iko na mkono mrefu, kwani mkono ikifika Laikipia inakuwa mfupi?
Okay. So
So hiyo ndio yale masuala ambayo inatukera, kwa sababu sisi kama viongozi wa mashinani hatuna uwezo wa kuinstruct wale security officers, but wale wako na hiyo jukumu, IG na timu yake, stop talking,
okay. What is your proposal?
act.
Proposal yako ni gani? Wafanye nini?
Waache kuongea, waact. This is domestic terrorism.
Okay.
Hili ni kundi haramu ambalo limeundwa, limejivalia nguo ya kujiita wao ni wafugaji. Hakuna wafugaji wako hapo. Mbona mwaka jana na mwaka juzi na hiyo mwaka ingine, ule mfugaji wa Samburu walikuja kuomba nyasi Laikipia, akalisha ng'ombe yake na akarudi kwao wakati mvua iliponyesha. Na hiyo mwaka ingine, mbona leo hii anakuja kuua Mkikuyu ambaye alimpea nyasi mwaka jana? Mbona leo hii anakuja kuua Mkisii ambaye alimpea nyasi mwaka jana? It is not the same animal, it's not the same person. Hili ni kundi haramu ambalo limetarget kuanzisha vita katika eneo la Laikipia.
So is this
Na shida swala letu ambalo tungetaka na Wakenya waelewe ni kwamba Hii inaweza kuwa ni just one pocket ya ku create instability.
Okay.
Next utasikia pande ingine, next utasikia pande ingine. Ikiwa ni kitu ambayo imechorwa iendelee kuleta taharuki katika taifa letu, ili ya kwamba wakati tunapoelekea uchaguzi watu hawataweza kupiga kura yao, kwa sababu kule wamesajiliwa kama wapigaji kura washafurushwa na kuna insecurity.
So you want to tell us it is political?
Obviously kuna kitu haiko political katika hii taifa letu,
It is political. No, nilikuwa nataka tu confirmation kutoka kwako tu mheshimiwa, it is political.
na mimi it is political, na mimi na insist serikali inajua ni nani wako behind this.
Okay. So niambie
They should go for the big fish.
kwa hivi sasa, je, wananchi wale ambao wameathirika bado wako katika makazi yao ama wametoka katika makazi? What's the situation right now upande wa Laikipia pale?
Haya, Mora ni shule kama tano hivi zimefungwa kwa sababu hakuna watoto, wazazi na watoto wametoroka.
Ndio.
Wale wazee ambao wangechukua njia ya ku protect familia zao hawana namna, kwa sababu ule mhalifu haji kwa kisu ama kwa panga, yeye anakuja na bunduki ambayo unasikia ni bunduki superior kuliko bunduki ya serikali. Sasa huwezi kwenda pale mkono mtupu kujibishana na yeye.
Okay.
So watu wametoroka, au wanachoma manyumba za wakaji wa huko ili kuambia hapa msirudi kamwe.
Ndio. Ndio. Okay.
Yes.
Kitu ambacho pia kilizungumziwa kwamba jana zile bunduki ambazo hawa wahalifu wanasemekana kwamba wako nazo ambazo ni superior kushinda zile za serikali, ni kwamba ni zile bunduki ambazo zinamilikiwa na wanajeshi ambao wanatoka nje kuja kufanya mazoezi hapo upande wa Laikipia. Labda uko na any insight vile hizo bunduki zinatoka upande wao kuingia kwa wananchi?
Emmanuel, wale wajeshi wa Uingereza wanafanya mazoezi katika Laikipia hawawezi kuwa bunduki zao ndio zinapatiwa hao wakora, kwa sababu kumbuka wale wako na mkataba mzuri, wako na arrangement mzuri na serikali na wako na zile hatua wanapitia.
Okay. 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 Ndio.
Kila kitu ikija hapa itumike, inahesabiwa, inakuwa counted for. But kumbuka katika zile taifa jirani, ukiangalia sasa Ethiopia, ile vita iko huko na ile nchi nyingine ya huko mwisho, ukiangalia pande ya Somalia na ukiangalia pia huko pande ya Sudan, bado kuna zile tunaitanga the borders are polarized. So mambo ya ku access illegal fire is easy, inakuwa ni urahisi kuleta vifurushi vya mabunduki na risasi. Lakini swala ni hili, hakuna kitu inaingia katika taifa la Kenya ambayo serikali haijui na haina uwezo wa kujua.
Okay.
So sisi tunasema ya kwamba iko watu, people are sleeping on their job, ama iko mtu ambaye ameshika mikono ya IG anamkataza kufanya operation Laikipia.
Okay. Okay.
Why we don't know, lakini tuna suspect ni mashamba ya watu wa Laikipia ambayo watu wanalenga na wanataka kucreate ile situation ya kwamba taifa haliko sawasawa.
Okay.
Hiyo ni uchaguzi iko hapa usoni, so lazima tukue very careful na hii maneno vile inaendelea.
Okay.
Na sisi ombi letu kwa rais, stop meeting, stop talking, wacha maongeo, wacha mikutano, act.
Okay.
Yes.
That is a message to the president.
Na kama ni wanasiasa wakiwa pia naibu wa gavana ako na mwingine na mwingine ambaye anachochea hayo, mtu ashikwe na awekwe ndani, aajibike.
Okay. Okay.
There should be no sacred cow wakati maisha ya binadamu inapotezwa.
Kwa hivi sasa wananchi wa Laikipia wanakusikiliza bwana DG na wako na matumaini mengi sana maybe kupata suluhisho kutoka katika kaunti na kadhalika na kadhalika. Wewe kama DG wa kaunti ya Laikipia unaambia nini wananchi wa Laikipia?
Tumepanga mikakati ya kusaidia wale wamefurushwa kwao katika wamepata mapiga kambi katika kanisa na katika kituo cha polisi.
Okay.
Tunawasaidia na mambo basics zile chakula, blanketi na nini, alafu tukiangalia mambo ya kusuluhisha hii shida ikuwe permanent. So serikali ya kaunti ya Laikipia imerespond na zile humanitarian aid, lakini tungependa tusiwe wale ni watu ambao walikuwa wanajitegemea.
Okay.
Long term tungependa warudi kwa makwao, tuwasaidie kuunda nyumba zao tena, warudi makwao, waendelee na maisha yao.
Okay.
Yes.
Labda kwa hivi sasa, kabla nikuachilie bwana DG, unaweza kutuambia maybe kwa hesabu ni kama familia ngapi zimeathirika, ni watu wangapi wameathirika kwa hivi sasa?
Ni tunaweza sema ni kiwango karibu familia households almost zimefika 5,000 kwa sababu ile area ni highly densely populated katika area ya Githiga, area ya Lofere huko na Maran. So tunaona kwamba almost 5,000 households ambazo zimekuwa displaced, na hiyo ni changamoto kubwa sana.
Okay. Tayari wamesema kwamba within 48 hours atakuwa amekamilisha. Je, do you trust kwamba maybe within 48 hours mambo atakuwa amerejea sawa sawa na kile kitu kiko sawa sawa upande wa Laikipia?
Tuna imani na serikali ya Kenya na tuna imani na rais ya kwamba hata yeye pahali yako anajua shida ile iko Laikipia lazima ikuwe solved. Na ilikuwa ni ukweli kupea hawa wafugaji wale genuine 48 hours watoe ng'ombe zao. Sasa zile zitabaki kuanzia leo zikipatikana, hizo sio genuine, ni za wakora na ni wakora wana hiyo haja. Lakini ningependa kuzungumzia jambo moja. Jana wakati Regional RC Bwana Natembeya alikuwa pale katika Moran, jambazi anakuja kilomita 5 na anachoma shule na anapiga bunduki.
Okay.
Hiyo ni kumaanisha huyo mwanaume ile amejihami, ako tayari kwa vita.
Okay.
This is not ati kukimbiza mwizi, this is a war. Na kama ni vita, dawa ya vita ni vita.
Ni vita.
Yes, na jeshi, tuko na kambi ya jeshi hapa. Sisi tunauliza rais, kama GSU na wale askari kawaida wameshindwa, hakuna haja ya kuweka jeshi hapa Laikipia na watu wa Laikipia wanaumia.
Okay. Labda sofa
Lakini tunajua kuna ile sheria anatakiwa kufuatilia ili aweze kudeploy jeshi katika internal conflict. Lakini tunasema imefika pahali ya kwamba apeleke waitishe ruhusa kutoka kwa bunge, kwa sababu hiyo ndio ile katiba imemwamuru. Lazima akitaka kutumia jeshi katika ardhi, ndani ya ardhi ya Kenya, aitishe idhini kutoka kwa bunge, wape rais idhini mara moja.
manake kikundi kilionekana tu jana katika cameras kikifanya mambo yake kikichoma. Kuna mtu wote labda ameshikwa labda kufikia hapo jana. Alafu kitu kingine ambacho ningelipenda uzungumzie, labda umeona labda ongezeko la maafisa wa usalama kuanzia jana ama bado hali ni ile ile ambayo ilikuwa jana?
Maafisa wa usalama wameongezeka,
Wameongezeka?
na wingi wa afisa wa usalama sio wa kuweka security, kwa sababu hata saa zile hii maneno ilipoanza wiki 3 ilipoisha, tulikuwa na kambi za askari huko, zilikuwa na askari, zilikuwa na bunduki na bado waliweza kupenya. Ni kwa sababu ndio nasikia nikisema inakaa kuna mtu ambaye ameshika IG mkono, anampatia oda ya kufanya operation, lakini akienda kufanya operation anaambiwa ngoja kidogo. Tunauliza, tunachezewa akili kwa nini?
Okay. Okay. So kwa ufupi unatuambia bwana DG kwamba this is something that is orchestrated, controlled and scripted.
Namna hiyo, na ndio nasema iko watu wamepenya, they are inside government ambao wana interfere.
Ndio. Okay.
Nimekuuliza mimi na wewe tuamke sasa, twende kwa jirani hapo kufunga nyumba yake ama kufunga biashara yake, hautamaliza dakika 5 kabla hujakamatwa.
Ndio. Kweli.
Kwa sababu kwa nini huyu miezi sasa 6 amesumbua wana Laikipia hapa, na kila saa tunafanya mikutano, IG anakuja, juzi Matiang'i alikuwa, tumefanya na regional commissioner mara mingi, na kila jioni wananchi wanagongwa.
Okay, so ukizungumza hivyo bwana DG, sasa ukizungumza hivyo nasikia kuna eti kwamba wahusika ambao maybe ng'ombe zao zinaingia katika yale mashamba na kadhalika na kadhalika, vile inavyosemekana ni wanasiasa, kuna pia majaji ambao wako involved pale, kuna wanajeshi pia wako involved maybe, na vile vile pia kuna polisi na kadhalika na wengineo. Hili unalizungumzia namna gani kuhusiana na hizi eti?
Kama hiyo ndivyo Laikipia ilivyo.
Ndio.
Wenye wako pale sio mimi na wewe, sio wananchi wadogo.
Okay.
Wale ni watu, ndio nasikia nikisema na nikirudia mara kwa mara, iko watu wameingilia serikali, wanazuia IG kufanya kazi yake.
Wanaitwa Mwaniki ambao ni DG, Deputy Governor kutoka upande wa Laikipia County pale vile, tukizungumzia kuhusiana na hili swala la mashambulizi kuhusiana na Laikipia pale.
Na kwa hivi sasa tuko naye kupitia katika laini ya simu kutoka upande wa Laikipia. Bwana DG, naona muda wako umeisha, maanake umeniambia kwamba utakuwa ukiingia katika mkutano kwa hivi sasa. Ungelipenda kuambia nini wa Kenya na vile vile pia wananchi wa Laikipia?
Kwa wananchi wa Laikipia ningependa kuambia hivi, msife moyo. Sisi kama viongozi wenyu tutakosa na tutachoka kusema na kuongea na rais ili aweze kutupea kuhakikisha kwamba IG amekuwa cleared kufanya operesheni yake. Na iko namna mingi ya mazungumzo inaendelea, aina mingi. Iko wale wenzetu wako katika ground pale wanapatia wananchi ile uwezo wa kungojea. Tuko sisi wengine tuko tunazungumza na rais upande mwingine, kuna wengine pia wameingilia hii maneno ndani kabisa katika zile idara za usalama. Kwa Wakenya tungependa muombe wananchi wa Laikipia, waombewe zaidi ya kwamba wawe na utulivu na Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki ili kwamba waweze kurudi katika kuendelea makwao nyumbani, waweze kuendelea na maisha yao haraka iwezekanavyo.
Asante sana Bwana DG John Mwaniki, na kutakia kila laheri katika mkutano wako ambao unaingia kwa hivi sasa kuweza kutatua masuala ambayo yanakumba wananchi wa Laikipia pale. Saa
Asante sana Bwana Emmanuel.
tuko mbele pamoja. Deputy Governor Laikipia County pale vile anasema kwamba hili swala lote tu ni swala la kisiasa na wahusika ni watu ambao si mimi na wewe, ni watu ambao wako na ushawishi, watu ambao wako na nguvu katika serikali na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Matumaini yetu makubwa kwamba basi hili swala litashughulikiwa kwa haraka na wakazi ambao wako katika maeneo ya Laikipia pale vile wameweza kupata uhuru wao. Kwanza anasema more than 5,000 families kwa hivi sasa zimeweza kusumbuka na hili swala zima la mashambulizi hapa na pale. So hoping kwamba mwafaka wa haraka utapatikana upande wa Laikipia pale kwa mpigo tena zaidi. Hili ni Bunge la Maisha.